Mtazamaji, chama cha Orange Democratic Movement ODM kimeutaja mjadala na taratibu za kuandaa mswada wa fedha mwaka 2023 na kisha kura iliyopitishwa Jumatano bungeni kuwa ilikiuka sheria ya usimamizi wa fedha za umma ya mwaka 2012. Mwenyekiti wa ODM na kamati ya uhasibu wa umma PSC bungeni John Mbadi anasema chama hicho kitawakilisha hoja bungeni Jumanne kupinga kusoma kwa mara ya tatu kwa mswada huo katika bunge la kitaifa hadi kasoro hiyo irekebishwe kwa mjadala mpya kabisa. Mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Chama cha ODM kimeshutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kile kinasema ni kuvunja sheria na kukiuka taratibu za kujadili na kupiga kura mswada wa fedha wa 2023 bungeni siku ya Jumatano. Kulingana na mwenyekiti John Mbadi, mswada huo unakiuka kifungu cha 40 kilichorekebishwa cha sheria ya usimamizi wa fedha za umma, mbali na kanuni za kudumu za bunge nambari 244 zinazomtaka waziri wa hazina ya kitaifa kuwasilisha sheria inayopendekezwa baada ya kusoma muhtasari wa bajeti.
The first budget of the Kenya Kwanza administration.
The Public Finance Management Act guides the budget process, and I want to be more particular on section 40 thereof and subsection 3 of that section 40 states that on the same date when the cabinet secretary is reading budget highlights and revenue raising measures, that is the date that the finance bill setting out the revenue raising measures shall also be tabled before the August House.
Mbadi anasema mswada huo unapaswa kuwasilishwa upya wiki ijayo ili kujadiliwa kulingana na sheria na taratibu za bunge kufuatia kuwasilishwa kwa mapendekezo ya bajeti na waziri.
I'm reading. Following the submission of the legislative proposal of the Cabinet Secretary under 3 above, the relevant committee of the National Assembly, now read Finance Committee, shall introduce a finance bill in the National Assembly. I dare say that Parliament has been treated to some drama. As a matter of fact, what was voted on last Wednesday probably was a government paper.
Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo alikuwa ameomba mwongozo kuhusu suala hilo kutoka kwa Spika Alhamisi, akitaja kukiuka kwa sheria hiyo na kanuni za kudumu za bunge alipokuwa akihoji uhalali wa mpangilio wa kusomwa kwa bajeti. Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali limejitokeza kuunga mkono bajeti iliyopendekezwa, ila limeonya dhidi ya ubadhirifu wowote wa rasilimali za umma.
Sisi kama National Council of NGOs tumesimama kidete na kwa kauli moja kusema kwamba hatuna shida na hizo ma proposals, hatuna shida. Shida yetu kubwa ni kwamba pesa zinatumika kwa njia mbaya na watu wachache.
Martin Mwangi, NTV.